Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwakaribisha shambani kwetu. Shamba hili liko kijiji cha Mwegamile, kata ya Bwigiri, lakini katika wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo karibuni sana, shamba liko barabarani. Wakati unakwenda Dar es Salaam utaliona litakuwa upande wako wa kulia, wakati unakwenda Dodoma mjini uko upande wa kushoto. Tuko karibu sana na shamba kubwa la zabibu ambalo linamilikiwa na chama cha ushirika wa Chabuma. Sasa shamba letu kwa kweli tunalima vitu vingi. Tunafanya kwa ujumla horticulture. Tuna mazao yote ambayo unajua kwenye horticulture yapo. Tunalima vitunguu, tunalima nyanya, tunalima pilipili hoho, tunalima pilipili wa mwendokasi, lakini tunalima bamia na vitu vingine vingi. Tunauza mahindi mabichi. Sisi tunalima kisasa kabisa. Eka ambazo sasa hivi tunazilima ziko eka 28 ambazo zote tumefunga drip irrigation. Tuna system ya kisasa kabisa ya kumwagia, kwa unaweza kulima kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Sisi tunaweza kuwa tunaendelea kulima kwa sababu tuna kila kitu cha kutuwezesha kufanya kilimo kikubwa na cha kisasa bila wasiwasi, kwa sababu tumeshajikamilisha katika miundombinu ya umwagiliaji. Na hata ambao wanataka kufunga mikataba na sisi kwenye kilimo, kwa mfano mahoteli ambayo yanataka kulima zile product ambazo sokoni huwezi kuzipata kirahisi au hazilimi kwa wingi Dodoma, kwa mfano cornflower na vitu vingine kama hivyo, tunaweza kuingia nao mkataba wa kuwafanyia kilimo ambacho ili kuweza kuwa supply katika mwaka mzima bila kukosa, kwa sababu tuna huo uwezo. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujifunza kuhusu kilimo, sisi tumeajiri wataalamu kabisa, mabibi shamba ambao wamesoma, wana uwezo kutoa elimu kwa watu mbalimbali ambao wanaweza kuja kutembelea shamba letu na kujifunza. Kwa hiyo karibuni tujifunze kilimo, na mimi nataka niwaambie Dodoma kilimo kinawezekana. Mama Samia tunamshukuru kwa juhudi zake, lakini tunashukuru Wizara ya Kilimo kupitia chini ambayo iko chini na Bashe kwa kuweza kuweka mikakati mizuri, na sasa hivi Bashe anafanya mambo ya BBT ambayo yatajenga vijana wa nchi hii kujua kilimo ni kitu ambacho kinaweza kikawatoa kuliko vitu vingine vingi.